Mambo vipi mwana?
Kama kawa ni?
Kama kawa.
Yeah, fresh.
Harakati?
Sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Bacho.
Unaitwa Bacho.
Yeah.
Eh bana, huyu ni miongoni mwa vinyozi maarufu sana hapa wilayani Newala na ni miongoni mwa watu ambao wanafanya mimi na shine vizuri na kuwa nakaa sawa kabisa kichwani. Eh bana, ni mkono wake huyu jamaa. Harakati vipi mwanangu?
Naenda mdogo mdogo.
Kama kawa.
Sana.
Sasa mimi na swali langu hapa na maswali yangu kadhaa.
Poa, haina noma.
Hivi unaweza ukanitajia jina la kike ambalo lina herufi tatu tu peke yake?
Herufi tatu. Jina la kike.
Yeah.
Da, wala hiyo sijui mzee.
Hiyo hujui.
Eh.
Na unaweza ukanitajia nchi ambayo haina herufi A katikati? Yaani katika herufi zake haina herufi A katikati.
Haina herufi A. Haina herufi A. Hapo Lesotho.
Nini?
Lesotho.
Lesotho.
Eh.
Hiyo ni nchi iko bara gani hiyo?
Bara la Afrika tu mwana.
Bara la Afrika.
Eh.
Na ushawahi kusikia labda kirefu cha neno MV kwenye meli?
MV? Ah, hiyo hata sijui mwana.
Yeah.
Hiyo sijui kwa kweli sijui.
Yeah.
Yeah.
Toa shauri zako mwanangu kwa watu watatu ambao unawakubali kokote waliko waweze kukusikia.
Ah, shout out kwanza kwa mwanangu Pengo. Pengo kama fundi pikipiki moja hatari sana. Shout out ya pili kwa mwanangu Sabo. Sabo. Fundi simu. Shout out ya tatu mwanangu Kwava. Bodaboda mkubwa sana na.
Yeah.
Yeah.
Mtu anahitaji kuja kupata cutting master kali sana, afike sehemu gani labda?
Ah, taka cutting kali afike Konde Boy Salon. Hapa tunamaliza kila kitu.
Ambayo inapatikana location gani?
Inapatikana mkabala na hospitali ya wilaya, sababu nani mkabala na Mkuti hapa. Akiwa anaelekea road ya hospitali ya wilaya. Akishafika tu hapa Mkuti tu ataiona hiyo ni Konde Boy Salon. Hapo unyama tunamaliza kila kitu mwanangu. Yeah.
Eh bwana, umetisha sana.
Haina noma.
Eh bwana, mwanetu kapita nayo maswali kwa design yake, lakini bado tunaendelea kupiga video na baadhi ya watu ambao wako street ile maeneo haya hapa kwa siku hii hapa leo, na bado tutapiga sana maswali leo, tuna maswali mengi sana. Tunaendelea wenzetu.